Okay, tunasonga mbele na episode ya pili ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Yaani huu ni mwezi ambao unalikumbatia jua. Sasa tulishia hapa wakati sherehe inaandaliwa. Leo ni siku ya MKMK, mambo ya graduation, gladu. Sasa kuna kozi mbili hapa, kuna kozi moja ya kuandika na kusoma na kuna kozi ya pili ambayo ni kozi ya kijeshi, na kila kozi na mtu wake wa kwanza. Kaka yake na binti amekuwa wa kwanza katika kozi ya kusoma na kuandika, kozi ya wasomi, lakini huyu mwingine amekuwa wa kwanza katika kozi ya kijeshi, mambo ya kupigana pigana, makumfu nini safi. Sasa wakati yote haya yanaendelea, upande wa pili huku kimeumana. Enuchi kachanganyikiwa, hamuoni mtukufu, yani mtoto wa mfalme Clown Prince. Alikuwepo humu ndani muda hata sio mrefu, naamini bado yupo ndani ya jumba la kifalme. Kama mfalme akigundua Clown Prince ametoroka, tutaadhibiwa vibaya sana. Kwa fanyeni haraka, kamtafuteni, fanyeni haraka, kimbieni. Sawa kiongozi. Haya bana, kimeshaumana. Sasa huko anasikia mfalme amefika. Inapigwa ngoma hapo, mfalme kaingia, ameinuliwa juu juu, kaja kwenye sherehe sasa. Maana huyu ndo mgeni rasmi wa kila sherehe. Kwenye mambo ya kifalme, kila sherehe mgeni rasmi ni mfalme. Labda tu itokea kuna mgeni kutoka China huko Ming, alafu ndo apewe ugeni rasmi kwa sababu mfalme ndio anayehosti sherehe. Lakini tofauti na hapo, mara nyingi sana mfalme anakuwa ndo mgeni rasmi. Sasa kila mmoja hapa anainama, maana mfalme amefika, kwa hiyo lazima wote wasujudu. Na baada ya mfalme kufika mbele kabisa, wanaambiwa kwamba haya, kila mmoja ainuke asujudu tena. Hii ni mara ya pili kwa sababu mfalme ameshafika pale mbele. Sasa wakiwa wamesujudu hivi, binti anaona kipepeo bana. Kuna kipepeo kinapita karibu yake kabisa. Wakati upande wa pili huku tunamuona ule mwizi yuko busy anachungulia chungulia, ananyatia nyatia maeneo asija kakamatwa, nadhani anaogopa. Lakini pia nahisi huyu bwana mdogo inawezekana ndio Clown Prince mwenyewe, kwa sababu Clown Prince anatafutwa alafu huyu dogo anajificha ficha kweli yani. Lakini pamoja na kwamba anajificha, anazunguka humu ndani kama mtu ambaye anapafahamu vizuri sana. Sasa anafika hapa, anaona da, jua kali kweli kweli yani, natakiwa niilinde ngozi yangu. Basi anafungua mwamvuli, pamoja na kwamba ni mchana wenye jua kali, anazuia jua bana. Mwamvuli sio kwa ajili ya mvua tu, wakishua wanautumia pia kujizuia na jua au sio? Wakati huo kwenye sherehe huko wanatangaza kwamba Yomu amekuwa mtu wa kwanza kwenye mtihani wa kusoma na kuandika, na Kim amekuwa wa kwanza kwenye mtihani wa kijeshi, mambo ya makumfu. Na baada ya hapo wanaendelea kutangaza wengine, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita kwenda mbele, na wote wanatakiwa wasogee mbele ili waweze kupokea zawadi. Basi hii ni graduation, unaweza kusema gladu. Wanafunzi wanapewa kamnyweso kidogo nini, alafu wanaanza kusujudu kwa mfalme, wanampa asante. Sasa madam kuona hivi, anamwambia mwanae, hebu muangalie baba yako, amefurahi kweli kweli yani. Angalia mdomo wake unavyojizuia kutabasamu. Yani hivi ndio huwa anafanya kama anaizuia furaha iliyo ndani yake. Sasa mama anazungumza yote haya, kumbe binti hayupo. Anageuka, hii huyu yuko wapi tena? Binti mwenyewe yupo huku anafuata kipepeo. Tokea alipokiona pale akaanza kukifuata. Si unajua tena mabinti wa zamani hawa. Zamani hakukuwa na mitandao yoyote ile, hakukuwa na Instagram, hakukuwa na TikTok. Kwa hiyo kufuata kipepeo kama hivi, binti anaenjoy kweli kweli. Wakati huo mwizi wetu huku, Clown Prince anapanda ukutani, sijui anataka atoroke nje ya jumba la kifalme. Ameweka ngazi kabisa, ni anapanda hatua moja baada ya nyingine. Amekaa sana humu ndani, amechoka, anataka aende akaangalia huko nje kukoje. Sasa akiwa anashangaa shangaa nje, anasikia kuna mtu anakuja. Anapogeuka hivi, anakuta ni binti yuko busy, yani macho yake yote yanaangalia kipepeo, yani haoni kitu kingine. Ni kama vile leo hii ukute mtu anaangalia simu, TikTok huko Instagram, unakuta amefocus kiasi kwamba unaweza ukaingia ndani ukachukua kitu ukaondoka nacho na mtu asigundue kabisa. Sasa Clown Prince anamshangaa tu, maana hamjui huyu binti ni nani, na kumbuka kwamba anatafutwa. Sasa baada ya muda binti ndo anashtuka, anageuka hivi, anamuona mtaalamu yuko juu ya ngazi. Hii inamshtua binti, na kwa bahati mbaya Clown Prince anatereza bana. Ha, anaelekea chini. Huku binti katoa macho tu, yani haelewi, mpaka Prince anakuja anampitia, wanakwenda chini. Na baada ya kuanguka chini, unakuja mwamvuli kwa juu unawafunika. Mambo ya Wahindi, mambo ya Wahindi haya. Sasa baada ya kushtuka hivi, wanatoa macho, kila mmoja anaangalia hivi, wanakutana uso kwa uso. Sasa kila mmoja anatumbua macho, hii shangaa. Una vipi te? Ibidi kuinuka haraka haraka, kila mmoja anaona aibu. Wanageukiana hivi, hey, kila mmoja anaona noma. Lakini Clown Prince akaona ajikaze kiume. Wewe sio mfanyakazi wa kifalme, Unafanya nini ndani ya jumba la kifalme? Naomba na wewe nikuulize, kwa nini ulikuwa unapanda ukuta wa jumba la kifalme? Oho, mimi ndo nakuuliza maswali wewe, nataka majibu. Najua unafahamu ni kosa kuingia kwenye jumba la kifalme bila ruhusa. Mimi nipo hapa kwa ajili ya sherehe ya kaka yangu ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwenye mtihani wa kusoma na kuandika. Na kwa nini nikuamini? Kuniamini mimi hayo ni maamuzi yako. Lakini mimi nilifundishwa kwamba nikimwona mwizi sehemu yoyote ile natakiwa niite polisi. Kwa hiyo ngoja nikawaite polisi. Lakini kabla ya kutoka hivi dogo anamzuia. Uite polisi? Polisi wa nini? Mimi sio mwizi. Sasa binti anaangalia hivi, kuna kifungashio chini, kuna kibegi. Na hichi kibegi ndio kina bidhaa zake za wizi. Nilikuwa natafuta njia ya kutokea nje. Kaka yangu ameongoza mtihani wa kusoma na kuandika. Binti anamshangaa, kaka yako ndo kaka yangu au? Ah, namaanisha ameongoza mtihani wa kijeshi. Kwa hiyo nipo hapo kwa ajili ya sherehe. Sasa nainua begi hivi vinamwagika chini vyote. Na binti anaviona, yani cookies nini vyote alivyoiba. Ah, hivi vitu ni zawadi. Zawadi kwa ajili ya kaka. Askari kuna mwizi huku. Njoneni haraka. Nani huyo? Sasa walinzi wanakuja, Crown Prince akaona ishakuwa noma, ikamshika mkono binti, anamvuta atoroke bana. Inabidi wakimbie maana anaogopa kukamatwa, hataki wamuone, anataka azunguke zunguke azurule kwa uhuru. Unajua ma Crown Prince wanatakiwa tembee na ulinzi, yani ule uhuru wa kujiachia hawana. Umeona bana? Ndio maana hata wafalme sometime wanavaga nguo za kawaida, wanaenda kutembea tembea mtaani, sokoni, maana wakivaa nguo za kifalme wanakuwa hawana uhuru. Sasa kwa kuwa Crown Prince anapafahamu humu ndani vizuri, wanafanikiwa kuwatoroka walinzi, wanakuja pembeni kabisa huko. Na usisahau kwamba hawafahamiani, yani huyu hajui huyu ni nani wala huyu hajui huyu ni nani. Yote ni makosa yako. Kama isingekuwa wewe, nisingekimbia sana mpaka nimechoka kiasi hiki. Lakini kwa nini unaongea kama vile mimi ni mdogo wako? Ndio nimekuzidi, wewe ni mdogo wangu. Unaongea hivyo una uhakika gani? Kwanza kwani una miaka mingapi? Miaka yako toa miaka 2. Hiyo ina maana wewe una miaka 11. Kwa hiyo mimi nakuzidi, ina maana una miaka 13 eh? Hiyo ina maana mimi nakuzidi wewe miaka 2. Subiri kwanza, unaenda wapi? Kama nilivyosema naenda kuwaita polisi. Mbona nimeshakwambia mimi niko hapa kwa ajili ya kaka yangu ambaye amekuwa wa kwanza kwenye mtihani wa kijeshi. Kwa nini unakuwa muongo sana? Alafu unawapa lawama watu wengine. Rafiki wa kaka yangu ndio ameshika nafasi ya kwanza kwenye mtihani wa kijeshi, na nafahamu hana mdogo wake yoyote yule. Na aisee, sijui hapa inakuwaje? Mtaalamu anaangalia sasa anasemaje hapa. Una uhakika kwamba huyo mtu hana mdogo wake? Binti akaona huyu ananichezea akili yangu huyo. Nataka kuondoka na mzee. Subiri kwanza. Nitakwambia kila kitu. Haya bana, mtaalamu anaamua kusema yote, anakaa chini, anaamua kufunguka bana. Seme tu ukweli wote. Anasema sioni kama kuna haja ya kukudanganya. Ukweli ni kwamba nilikuwa nataka nimuone kaka yangu. Bado tu unaendelea na uongo wako kwamba yule ni kaka yako. Hamna. Hapana. Kaka yangu mimi. Sasa mtaalamu anaanza kumsimulia uhusiano wake ulivyo na kaka yake. Tuna mama tofauti lakini baba mmoja, na siku zote baba ananipenda mimi zaidi kuliko kaka. Kaka yangu ana akili za darasani na pia ni mtaalamu wa upanga, lakini haruhusiwi kufanya mtihani darasani japokuwa anaweza kufaulu. Anamheshimu sana baba, lakini baba haonyeshi kumpenda. Watu wengi wanampenda lakini inambidi aishi kama kivuli. Kwa hiyo hayo ndo maisha anayoishi, na mtu wa kulaumiwa ni mimi. Sasa mimi nahisi labda anamuogopa baba, maana hajanitembelea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio nilikuwa naelekea mimi kumtembelea yeye. Umenielewa sasa? Sasa kwa nini unajilaumu? Nini? Mama yako ni mke wa kwanza, mama yake ni mke wa pili. Nyie wote wawili hamkuchagua hili, hamna makosa. Sasa kwa nini unajilaumu wewe? Lakini mbona mwanzo ulinifokea kwa sababu nilikuwa na walaumu wengine? Mwanaume wa kweli aliyekamilika hailaumu mbingu wala watu wengine. He. Na wewe unasomaga philosophy. Mkulima kamwe hawezi kuilaumu ardhi, wala mwanamuziki kukilaumu chombo. Mwenye makosa huwa ni muhusika, sio chombo au mtu mwingine. Kama kaka yako ni mtu mzuri na anakupenda kama ulivyosema, na uhakika hajawahi kukulaumu wewe. Kwa hiyo kamwe usijilaumu wewe mwenyewe Wala kuwalaumu watu wengine. Binti kampa somo mpaka mtaalamu anatabasamu. Hey, kuongea fact ukweli bana. Lakini mfalme si anatakiwa solve hili tatizo linalohusu tofauti za kuzaliwa, maana linawazibia riziki baadhi ya watu na kutengeneza uadui kati ya ndugu. Mfalme anatakiwa alishughulikie. Kiukweli kuna sheria nyingi na tamaduni ambazo mimi hata sizielewi. Mfanyakazi na bosi wake wote ni binadamu, kwa nini mmoja anakuwa na thamani kuliko mwingine? Na baba kila siku huwa ananiambia kwamba eti wanawake hawataki kujifunza kusoma na kuandika. Sasa binti kazungumza kweli kweli, yani mpaka unajua kujishtukia hivi. Hey, anaongea yani katoa vitu kibao mpaka ameanza kumsema baba yake. Kiufupi, unaamini kwamba mfalme kazi imemshinda, si ndio maana yake? Hapana, sijamaanisha hivyo. Sasa mtaalamu anainuka anasema ni zamu yangu kuwaita polisi. Wewe unamsema mfalme vibaya. Jamani, usifanye hivyo. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Naomba usahau kila kitu nilichosema. Kwa hiyo umeshaamini kwamba mimi sio mwizi? Hapana. Sasa kwa nini? Kwani kuna shida gani? Vile vitu vyote kwenye begi lako umevitoa wapi? Ni vya kwangu. Nimevitoa wapi? Ni vya kwangu. Umeelewa? Vile vitu ni adimu sana, alafu ni vya gharama. Mtu kama wewe unawezaje kumiliki vitu vyote kama vile? Yaani mimi najaribu kuwa mtu mzuri, alafu unaweza kuvuka mipaka sasa. Hivi kwa akili yako unafikiri mimi ni nani? Hapa Joseon mimi ni Crown Prince. Akasita kidogo, nataka kutoa siri. Sasa anafanyaje? Asipotoa siri binti amwamini, akitoa siri kinaumana. Wewe hapa Joseon, unajua kama mimi hapa ni hawezi kusema yeye ni Crown Prince. Nadhani kuna shida inaweza ikatokea, ndio maana anakuwa mzito. Enuchi. Binti akashtuka, mtaalamu anadai kwamba yeye ni Enuchi. Kwa hiyo Maenuchi bana ni haya bana. Sasa huku upande wa pili mama anamtafuta mwanae bana. Anawauliza maaskari, jamani mwanangu mimi kapotea humu ndani na uhakika bado yuko ndani ya jumba la kifalme, atakuwa ameenda wapi? Naombeni mnisaidie kumtafuta. Yaani anaomba mpaka anatia huruma kweli kweli. Lakini kidogo hivi anamuona mwanae anakuja. Jamaa, hebu niambie basi, wanakulipa shilingi ngapi kama Enuchi mpaka umenunua vitu vyote vile? Basi mama inabidi asogee karibu amuite mwanae, amemtafuta kweli kweli. We Yeoni. Mama kachoka yani. Amemtafuta kweli kweli, lakini hatimaye kampata. Sasa Crown Prince akaona hapa siri yangu itagundulika hapa, maana si unajua maaskari wanamfahamu hao walinzi wa jumba la kifalme. Kwa hiyo anamwahi huyo askari, usinisujudie, tulia tulia hivyo usitikisike. Huku mama na mwanae, jamani ulikuwa wapi na wewe? Ingekuwa bongo hapo shakula ndala za kutosha. Usiongee kitu, usiongee kitu, ukifungua mdomo wako unaingia kwenye msala mzito. Samani. Haya bana, mtaalamu anageuka anasema, wala usiwe na wasiwasi, nimeshajieleza makosa yangu yote kwa mheshimiwa hapa. Kwa hiyo vipi hapo umelizika? Ah, alafu mimi si mwizi, kwa nipeleke kituoni? Nipeleke ndani. Alafu anamshika askari, uloko useme kama mimi ni nani? Twende jifanyishe hivyo hivyo, igiza bana. Vipi? Haya bana, basi mtaalamu anaondoka na askari, anamwacha binti na mama yake, na maana binti hajafahamu kama huyu ni nani, na mama yake pia inaonekana haifahamu sura ya Crown Prince. Sasa wakati binti anaondoka, ameshaingia kwenye palangwini, kuna binti mwingine mfanyakazi wa jumba la kifalme anakuja mbio mbio anamfuata binti. Na baada ya kufika anamkabidhi kitu, anasema ameagizwa amletee. Amesema yeye ni Young Master, yupo kituo cha polisi. Ah, Young Master ambaye pia ni Enuchi. Lakini hiki ni nini? Sasa huyo mfanyakazi anamsimulia alichoambiwa. Kuna mengi natamani kusema, lakini naumia siwezi kuyasema. Mwambie najihisi kuchanganyikiwa, ndio maana naandika na kumtumia ujumbe huu. Kama ni binti mwenye akili atafumbua ili fumbo. Ina maana hivyo tu ndo alivyosema. Na pia mwambie ajiangalie sana. Hivyo ndio alivyosema. Ina maana anahofia usalama wangu eh? Kumbe hata naye ni mtu mzuri sana tu. Haya bana, binti anapokea zawadi kutoka kwa Enuchi, Young Master. Majina yote ya kwake, au sio? Baadaye sasa, baada ya kurudi kwa baba yake, kimeumana huku. Ulikuwa unataka kuona nini huko nje? Kwa nini unaendelea kujaribu kwenda nje ya jumba la kifalme? Nilitaka kwenda kumuona kaka na kuzungumza naye kuhusu masomo. Kwani hawa walimu hiyo ndio kazi yao? Nisamee baba, lakini mafunzo yao hawa hayanivutii kujifunza hata kidogo. Unasema nitawezaje kujifunza kama hakuna mtu anayenipinga? Nitazishindaje changamoto kama siwezi kuyatoa mashaka yangu? Na haya yote hayawezekani nikiwa hapa.
Ila yanawezekana nikiwa na kaka. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu ilikufanya upande ukuta. Nilikosa njia, nikaona nitengeneze njia. Hivi nyie si ndio walimu wake? Kwa nini yuko hivi huyu? Kuanzia leo hamna kazi. Nataka walimu wengine wachaguliwe ili waanze kumfundisha Crown Prince. Na kila ifikapo usiku utaufidia muda ambao umeupoteza. Alafu kuanzia leo hauruhusiwi tena kunifuata nje ya jumba la kifalme. Haya bana, hayo ndio maisha ya Crown Prince. Maisha mazuri lakini kabanwa geti kali. Haya, upande wa pili kwa Queen Mother anaambiwa kwamba mpwa wake amefika, mruhusu aingie. Haya bana, mpwa wake anaruhusiwa kuingia na baada ya kuingia anatoa heshima, anasema umeniita Queen Mother. Haya, karibu ingia, njoo tuzungumze. Mzee anasogea, anasema huo mti ni bonsai eh? Ndiyo, ni bonsai. Siku hizi nimejikuta na enjoy sana kuhudumia huu mti. Unauonaje? Matawi yake na majani yake nimeyakatakata vizuri, si ndio eh? Ndiyo mtukufu. Unanikumbusha mti wa msonabari kule polini. Hivi unaufahamu uzuri wa kuukuza mti wa bonsai? Ni kuuchukua ukiwa mdogo na kuukuza na kuushepu vile unavyotaka wewe. Kweli kabisa. Lakini unajua mti wa bonsai sio rahisi kuukuza kama watu wanavyodhani, maana ukikosea kidogo tu hautaweza tena kuushepu na kuukuza vile unavyotaka wewe. Leo imetokea vurugu kubwa sana kwa sababu ya walimu, na hii inamaanisha walimu watabadilishwa. Sasa kama unavyojua, Crown Prince anahitaji kutafutiwa mwalimu ambaye atakuwa ni sahihi kabisa, na hii inanipa wasiwasi, maana mwalimu ana mchango mkubwa katika kumtengeneza na kumwandaa mfalme ajaye namna atakavyokuwa. Tayari nimeshalishughulikia hilo jambo. Hii ni kwa ajili ya usalama wa Crown Prince na usalama wa siasa za nchi hii. Unajua ukoo wetu bado una safari ndefu sana. Kwa hiyo una kazi kubwa sana mabegani mwako. Haya bana, hayo ni mazungumzo kati ya mtu na mpwa wake. Upande wa pili kwa mfalme na malkia. Malkia anamwombea mwanae kwamba mfalme, muone huruma mwanao, mpe nafasi ya kuonana na kaka yake, maana amekuwa mpweke sana. Kwa hiyo mruhusu kaka yake aje kumtembelea, maana umemuondoa kwenye jumba la kifalme hata kabla hajaoa. Alafu kumruhusu aje kumtembelea tu inakuwa ni shida. Hawezi kulinda ufalme kama ana mawazo ya kitoto kama hayo. Wafalme wote waliopita wamepitia maisha hayo hayo. Atawezaje kuongoza huu ufalme kama hawezi hata kuziongoza hisia zake yeye mwenyewe? Lakini mfalme, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo naomba uondoke, naomba uende. Walinzi, hebu mchukueni malkia. Basi malkia anatoka na akiwa nje anakutana na mama yake na Prince Kim. Unaweza kumuita Prince Kim au Prince Yang, maana anaitwa Kim Yang. Amezuia mtu yoyote asiingie. Naomba unisamehe. Hapana, sio makosa yako. Lakini vipi Prince Kim huwa anakuja kukutembelea? Nimesikia amesafiri, ameenda nje ya mji kidogo. Najua sio rahisi kwa yeye kuja hapa kwa sababu ya jicho la mfalme, lakini kama ikitokea amekuja, naomba aje anisalimie, na itakuwa vizuri zaidi kama akienda kumsalimia mdogo wake. Haya bana, huyo ni Malkia na concubine au mke wa kwanza wa mfalme na mke wa pili. Mmoja ni mama yake na Crown Prince na mwingine ni mama yake na Prince Kim au Kim Yang. Basi siku inayofuata huku mtaani tunamwona leo Prince Kim yuko mtaa anajaribu kuuza ndege wawili aliowakamata. Sijawahi kukuona kabla. Wewe ni mgeni eh? Mimi ni mpita njia tu. Nimewakamata hao ili nipate hela kidogo tu. Ngoja tuone. Hawa ni wa porini eh? Ndio, hao ni wa porini. Nimewakamata muda sio mrefu. Nimewakamata kule juu ya mlima kabisa porini kule. Wewe dogo unanitania eh? Hawa ndege hawaishi mlimani bana. Eh? Au ndo unanitania ili nikupe hela nyingi? Sasa wakati mtaalamu anasubiria apewe pesa, anauza ndege hapa. Anaona kuna watu wanahangaika na mistari, wamepanga mistari nini? Anashangaa nini kinaendelea hapa? Wanaelekea wapi hawa watu? Eti ule mstari ni wa nini? Ah, kuna mtoto mmoja kipofu anaweza kukutibu ugonjwa wako bila hata kukugusa. Yaani wanakuuzia jiwe tu na hilo jiwe linakutibu ugonjwa wako wote ule. Ndio maana unaona mstari mrefu kweli kweli huo. Linatibu ugonjwa wowote. Ugonjwa wowote. Sasa Kimu akajifikiria, anasema nilikuwa nawaza zawadi ya kukununulia, lakini hii inaonekana inatosha kabisa. Oya, Pata jiwe, pata jiwe, pata jiwe. Jiwe bora kabisa la kukutibu. Jiwe hili la miujiza ni bora kuliko waganga wote wa nchi hii. Huna haja ya kwenda hospitali na imebaki mawe 50 tu. Kwa hiyo chukua namba, chukua namba, chukua namba, chukua namba. Haya bana, mambo ya biashara, anatangaza biashara, wanauza mawe, mawe yanatibu ugonjwa wote ule. Sasa wakati huo huo tunamuona mtu anaingia hapa. Huyu ni yule binti ambaye anafanya kazi katika tempo ya ufalme, Shaman, yule rafiki yake na Ari. Hii ndio ile sehemu wanamtumia mtoto kuwadanganya watu na kuwatapeli pesa zao, na huyo mtoto hata hawampi chakula, maana hata akifa kwa njaa wanamtafuta mwingine, na kama akiwa mkubwa wanamuuza kwenye danguro. Twende tuingie ndani tujionee wenyewe. Basi wanaingia ndani ili waweze kujionea wenyewe kwa macho yao, maana hawa jamani matapeli na wanamtumia mtoto mdogo kudanganya watu. Sasa ghafla wanazuiliwa. Samahani madam, unatakiwa uchukue namba. Kama unavyoona mimi nina namba. Haya bana, mtaalamu anasogea mbele, kiufupi anaambia wakae kwenye mstari bana, nataka kuvuka vuka bule bule. Na madam kuona hivi akaona aondoke zake tu, lakini anapogeuka hivi kuna kitu anakihisi. Kwa hiyo anageuka tena, na anapogeuka anamwangalia mtaalamu Prince Kim, alafu anasema moyoni kuna majua mawili ndani ya Joseon. Ina maana kuna kitu amekiona, au sio bana? Kuna jua moja na hili ni jua la pili. Sasa tutafahamu tu mbele ya safari. Picha ni safi, picha ni kali. Twende kazi. Naona kama mkono wako unakuuma eh? Zungu mzungu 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 mzungu. Msungu amesema kuna roho inakufuatilia wewe, roho ambayo haikutakii mema. Sasa huku Shaman bado anamwangalia bwana mdogo, aamini macho yake, anasema jua la pili, chukua jiwe namba 2, ni yangi 20 tu. Asante sana. Oya, kwani wewe bwana mdogo unaumwa nini wewe? Mimi bwana ni mguu tu unanisumbua. Lakini ghafla anagundua kitu baada ya kumuona binti kwa ukaribu zaidi. Huku hao matapeli wanapeana ishara kwamba wewe mwanangu anaumwa mguu. Ndio michezo yao bana. Huyu sio mteja, kazi yake ni kuuliza tu maswali, unaumwa nini? Alafu anatoa ishara kwa wengine kule. Sasa bwana mdogo anajifanya kama vile kweli mguu unamsumbua, anauvuta kabisa, anauburuza. Anasogea karibu kabisa, alafu anakaa. Naiona roho ya kisasi ya polini inakuinda. Ajushi, mbona unawakawaka? Mpaka Shaman anashtuka, ameonaje huyu mtoto? Unawaka rangi ya njano au ni rangi nyekundu hii? Na wakawaka una maana gani? Mimi nina njaa. Sasa huyu mzee ana mind, anamfinya, wewe una njaa nini wewe? Sungu mzungu mzungu. Mheshimiwa Msungu amesema upate jiwe namba 4. Sasa mtaalamu akaona asiwavungie hawa. Anasema huyu mtoto mdogo huyu ana njaa sana, mwili wake ni mdhaifu kwa sababu hajala muda mrefu. Alafu na pia maji ya pati, ndio maana mwili wake umekuwa mdhaifu, amekuwa kama vile mgonjwa. Oya, unaongea vitu gani na wewe? Anaumwa ugonjwa unaosababishwa na ukosefu wa chakula na maji. Au unabisha nikupige na jiwe namba 2. Sasa mtaalamu anasogea, anamwangalia huyu binti, da ana makovu mwilini bana. Anasema umeona eh? Inaonekana waga mnampiga sana huyu binti, mnamtesa. Amna, huyu ni mtoto bana. Watoto kuumia ni kawaida. Sasa watu wanaanza kunong'ona. Jamaa mbona kama matapeli? Jamani matapeli eti eh? Mbona kama matapeli hivi? Maana hii sio sawa kabisa. Binti mdogo kabisa, mtoto mdogo anamtesa. Matapeli hawa. Fungua macho yako. Anamwambia binti afungue macho, na kweli anafungua macho. Na maana ni mzima kabisa, sio kipofu. Anatoa kisheti hivi kumuonyesha tu. Kakilukia huyo. Ha, alikuwa na njaa, mtoto ana njaa kweli kweli. Hey, we mpuzi wewe. Mimi nina njaa, mimi nina njaa. Jamani matapeli hawa. Ni matapeli, ni matapeli. Bana, vurugu zinaanza, watu wanataka chao bana, wanataka pesa zao. Matapeli, tupeni cha kwetu, rudisha pesa zetu. Na tudanganya danganya hapa kumbe binti sio kipofu wala nini. Alafu mnatupa mawe udadeki, mnatuuzia mawe. Mawe ya msungu. Hapana. Mtaalamu anamchukua binti, anaamua kuondoka naye, lakini anamwambia huyu Shaman, naombeni muite polisi. Alafu huyo anaondoka na mtoto. Anatoka naye mbio mbio bana, sokoni mbio mbio, anaelekea hospitali. Anampeleka dogo akapatiwa matibabu, wakamcheki afya maana ni mdhaifu sana. Ajushi, usikimbie sana, naona kizunguzungu. Ni kwa sababu hujala chakula. Kwa hiyo subiria kidogo na kupeleka kwa daktari. Alafu usiniite mimi Ajushi bana. Sasa mbele kidogo hivi, hey, wauni hawa hapa. Amevuruga biashara ya wauni. Sasa anatakiwa aseme tunaishije mjini hapa, unavuruga biashara yetu. Mpango tumeupanga fresh, tunauza mawe ya msungu, alafu unakuja kuharibu biashara. Kwanza wanamchukua mtoto, huyu ndo mtaji wao huyu.
Dogo analia, mimi sitaki bana, mnanipigaga sana, mimi sitaki. Kidogo hivi mbele wanakutana na shamani huyu hapa. Haraka, mweke huyo binti chini. Wewe unataka nini tena? Tapeli kuangalia hivi, anaona serikali imefika. Hii serikali tena? Ah, mimi hapana, mimi sina mwanasheria. Mweka binti chini mbio za kutosha. Kwa hiyo binti anabaki hapa akiwa na yule shaman, rafiki yake na Ari. Mwacheni mtoto aende. Kuna familia nyingi sana huko ambazo zingependa kumchukua zimlee kama mtoto wao kabisa. We mpuuzi. Kwa sababu yako tumepoteza pesa nyingi sana leo na biashara yetu yote imeshaharibika hapa. Sasa umeshafahamu kosa lako eh? Umefahamu ulichokifanya? Ngumi nzito. Wanataka wamwadabishe leo, karibu mipango ya watu. Sasa dogo anainuka anacheka. Anasema kuwa makini usije ukanikasirisha eh? Ukinikasirisha mimi nakuwa ni mtu mbaya sana ujue. Mimi mwenyewe nakuwa ni mtu mbaya kuliko wewe. Mpuzi kabisa. Sasa Prince anaendelea kuwapa onyo. Na wapa onyo la mwisho mjue. Nikikasirika mimi hapa mtakuwa salama kabisa nyie. Jamali namuinua na hasira naye. Hivi sijaambia mimi ni mtaalamu wa upanga eh? Na nimeshika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya kijeshi. Basi na mimi baba yangu ni mfalme, kamweka ngumi tena. Jamaa muamini kwamba yeye mjinga nini. Sasa Prince baada ya kupigwa pigwa hivi akaona da, jamaa ameshawapa maonyo ya kutosha. Ukishamuonya mtu ukiwa unasikii unabidi tu umshughulikie. Wanasema mtoto akililia wembe mpe. Kwa hiyo anainuka. Kwa bahati mimi namfahamu mfalme, na mfalme hana mtoto kama wewe. Bwana bwana, anaanza kuwashughulikia sasa. Maonyo yametosha, ni muda wa kichapo. Mzee kapigwa mpaka anaisikilizia moyoni kumoyo. Hawa wanajipanga lakini hapa hawawezi, yani kichapo cha kutosha. Huyu Prince bana, Prince Kim ni mtu mmoja mbaya sana. Kwa mtu wa kwanza kwenye mashindano ya kijeshi sio mchezo bwana. Upewi bure bure ile, takiwa uwe kweli unapiga tizi, uwe fiti kweli kweli. Kwa hiyo hawa leo wameingia chuo cha kike hawa. Leo wanaaibika mbele za watu. Makumfu, chukua silaha, pige na pige wapi? Mambo sio poa. Jamaa kaona, hey, huyu jamaa anataka kutuua nini? Maana hiki kipigo sio poa yani. Anamfuata jamaa anaogopa, hii anataka kuniua usiniue. Haya bana, basi baadaye usiku tunamuona Prince Kim akiwa nje ya jumba la kifalme, analiangalia kwa mbali tu, alafu anatoa salamu kwamba baba, nimerudi salama kutoka safari na kusalimu, lakini pia Crown Prince, unaendeleaje mdogo wangu? Nimekumisi kweli kweli. Hawezi kuingia maana inaonekana baba yake alishaweka kizuizi, yani mfalme alishamzuia kuingia japokuwa Crown Prince hajui. Wakati huo Crown Prince huku naye ana mawazo kweli kweli, yani yuko nje, walinzi wamemkalia kooni. Yani leo akitikisika wanatikisika, akienda tu watatu tatu watatu, yani wapo naye Bennett. Ameshaambiwa akitoroka tena huyu na akata kichwa nyewe. Kwa hiyo anamfuata kila kona yani. Sadogo anageuka na hiyo anageuka. Embu acheni, sitoroki tena. Basi wafanyakazi wanafanya kazi yao tu, maana wanaogopa wanahofia usalama wao. Lakini wakiwa hapa pia inaanza kuanguka matawi yale ya kiangazi, wanaita summer flowers. Na Crown Prince anapoyaona yanamkumbusha ule mchana wa jana, sijui ni leo, sijui ni jana mchana alipokuwa na binti bana, alipokuwa na Yeoni. Na baada ya kukumbuka anajisemea tu kwamba nahisi angenifokea zaidi kama angejua mimi ni nani, lakini sidhani kama tutaonana tena. Na anapoangalia juu hivi anaona ule mwamvuli umenasa sehemu fulani hivi, anashangaa, lakini ndio ule mwamvuli wa mchana nadhani, alafu umenasa hewani tu, yani hewani. Haya bana, wakati upande wa pili huku binti ndo anasoma lile fumbo sasa linavyosema. Linasema kwamba ikichorwa ni ya mviringo, ikiandikwa ina pembe. Alafu inamalizia kwamba sungura anaishi, jogoo anakufa. Anabaki anajiuliza Yeoni, hii ina maana gani? Wakati huo anakuja mfanyakazi wake anaitwa Seol. Anapoingia anamuuliza, bado tu unahangaika na hilo fumbo? Eti Seol, hivi nini kitatokea kama sungura akiisha afu jogoo akafa? Kama jogoo akifa, nani atakayetuamsha asubuhi? Hebu jiandae tu bana ulale, babako atakuja akufokee. Lakini binti yeye anawaza fumbo lake tu. Wakati huo upande wa pili huku tunamwona tena Prince Kim anatembea tembea usiku hivi, anafika maeneo haya, anasimama, alafu anaangalia mazingira mazingira huku na huku nini, kisha anaruka, yani anaruka ukuta fulani hivi, anaupanda kwa juu, na akiwa juu ya ukuta anaangalia ndani ya nyumba, sijui ni nyumba gani tutafahamu tu, ila amekaa ametulia, anacheki kwa ndani. Na muda sio mrefu tunamwona binti anatoka, ni yule yule binti Yeoni. Yaani binti bado fumbo linamsumbua akili, nataka kujua ile fumbo lina maana gani. Katoka nje Anaweka kile kitambaa kwenye mwezi, labda kikimulikwa na mwezi atayaona maneno ambayo yamejificha. Anahisi kuna maneno ambayo hajayaona yamejificha, kwa hiyo ili apate jibu kamili anamulika na mwezi. Lakini hata baada ya kumulika maneno ni yale yale, hakuna mengine. Nilitumaini labda mwezi utanionyesha maneno mengine ambayo yamejificha, lakini kidogo hivi anakumbuka maneno ya mfanyakazi wake kwamba kama jogoo akifa nani atakayetuamsha asubuhi? Asubuhi jogoo. Sasa anapoangalia fumbo vizuri anaanza kupata idea kwamba inaweza ikawa inamaanisha kitu gani. Anaamua kuandika chini sasa ili aweze kuhakikisha kama ni kweli anachokiwaza ni sahihi. Sasa baada ya kuandika chini hivi anagundua kwamba hili fumbo linazungumzia kukucha kwa asubuhi, siku, mwanga wa jua, jua. Alafu hapo hapo anakumbuka maneno ya mtaalam kwamba hapa Johnson mimi ni, akaa na sita kusema yeye ni nani, lakini binti amegundua kwamba yule ni jua. Wakorea zamani walikuwa wanaamini kwamba mfalme ni jua la ufalme. Kwa hiyo Crown Prince ni jua ambalo linaelekea kuchomoza, maana mfalme ni jua ambalo linaelekea kuzama. Huku Crown Prince anajiuliza kwamba tutakutana tena kweli? Wakati huo binti huku anasema moyoni kwamba mtukufu, haujui tu ni kiasi gani nimefurahi kwa sababu hatutakutana tena. Na huku tena mwingine anasema nimefurahi kukuona tena Yeoni. Haya bana, basi na hii ilikuwa ni episode ya pili, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya tatu ya mashine safi hii hapa wanaita The Moon That Embraces the Sun. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.